Tunaarifiwa serikali ya Tanzania imemzuia makamu mwenyekiti wa chama cha Chadema Mheshimiwa John Wegesa Heche kusafiri nchini Kenya kuhudhuria mazishi ya aliyekuwa Waziri Mkuu Raila Odinga.
Na taarifa kutoka chama hicho imethibitisha Heche alikamatwa saa 8 mchana mkoani Mara kwenye mpaka wa Tanzania na Kenya huko Hispania alipokuwa anataka kuingia Kenya kuelekea Bondo, Siaya.
Na
Sasa kama rais wa Tanzania anaweza fungia mtu wake kuja kulia Raila Amolo Odinga, alafu mama ndio mnasema huyu mama ni rais, hmm? Huyu ni kiziwi pumbupumbu, binti kiziwi Ngamia Suluhu Hassan, huyu ana akili, eh? Huwezi fungia mtu kwa sababu ulisikia mpinzani wako anasema nenda kalie Raila Amolo Odinga na usikose. Hebu sikiza hapa. Wakati Tundu Lissu alisema enda ukalie Raila na usikose, kumbe aliongea kama kuna wajinga pale au maaskari wenye walikuwa hapo. Wakaenda wakaambia rais wao, huyu mama vipi? Huyu jamaa anaenda kulia Raila, unasemaje? Huyu akienda huko heshima yako itaisha kwa sababu wewe walikukataa, ombi lako, rambirambi yako ilikataliwa na yao imekubali. Wakienda huko atasema tuko na rais kweli ama tuko na kinyaga kinyaga. Ndio nakwambia Raila sahi, ndio nakwambia Raila sahi huku nje watu wanaona endi analeta nini muungano wa wanasiasa. Huyu mwanasiasa angekuja tu, Samia angekuwa ameisha value, mshenzi huyo. Hebu sikiza sasa venye huyo jamaa anaongea kwa uchungu.
Kwa sababu nyie sio Mungu, hamtanizuia kufa. Kama mnataka kuniua vile vile, sema. I was born once, I will die once. We live once. Na mimi nimekataa kuwa mtumwa. I know there is consequence ya choice ninazofanya. So don't intimidate me. Mimi nimekuwa mbunge, mimi sio kibaka. Nimekuja hapa, mimi nimezaliwa hapa. Ningetaka kupita huku msingeniona. Nimekuja kwa sababu mimi ni mtu wa utaratibu, naenda kuzika na tumetaarifu dunia kwamba mimi naenda kuzika. Mnanizuia, mnachukua pasipoti yangu, unawaambia wanipige. Wanipige nini? Nimekosa nini? Kwa lipi?
Huyu jamaa anaongea kwa hasira hivyo kwa sababu walikuwa wameambia dunia mzima waenda kulia baba, mpaka Tanzania wakasema kuna mtu anaenda kutuwakilisha na huyu mjinga anakataza, eh? Hiyo ni haki kweli? Fala yeye.